Zangu Islam, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema, inna dunya qad irtahalat mudbiratan wa inna al-akhira qad irtahalat muqbilatan wa likullin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhira wa la takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma amalun wala hisabun wa ghadan hisabun wala amal. Ndugu zangu Islam, Ali radhiyallahu anhu katika maneno yake mazuri ambayo kwamba anatukumbusha mimi na wewe, asema hii dunia inasafiri hali ya kuwa inatupa mgongo. Kadri tunavyoelekea au tunavyoongezekewa na siku katika maisha yetu, ndivyo tunakaribia kuiwacha dunia, ndipo kifo chetu kinakuwa ni chenye kukaribia. Kwa hiyo dunia husafiri hali ya kuwa inampa mgongo Muislamu au inampa mgongo mwanadamu, lakini akhira inasafiri hali ya kuwa inakuwa ni yenye kumkabili huyu mwanadamu, kwa sababu kadri tunavyoongezekewa na maisha ndivyo tunakaribia kufikiwa na siku yetu ya akhira au maisha yetu ya akhira. Sasa katika hii dunia na hii akhira zote mbili ziko na watoto. Fakunu min abna'il akhira, kuweni katika watoto wa akhira, wala takunu min abna'i dunya, wala musiwe miongoni mwa watoto wa dunia. Yani itumikieni akhira yenu na wala musiwe wenye kughafilika mukaitumikia dunia. Fa innal yawma amalun wala hisab. Leo ndugu zangu Waislamu, kuna amali ambazo kwamba tunazozifanya, lakini hakuna malipo ambayo kwamba mwanadamu anakuwa ni mwenye kulipwa. Lakini tutambue, ghadan hisabun wala amal, kesho amama rabbina kutakuwa na hisabu, lakini hakututoweza kutenda matendo mema tena. Ndipo mwanadamu siku ya Kiyama atajuta kwa kusema la'alli a'malu salihan fima tarakt, fadhali ningetenda mema kule kwa yale ambayo kwamba nimeacha, fadhali ningekuwa ni mwenye kutenda matendo mema. Lakini yote hayo hayatakuwa ni yenye kufaa.